Michezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za pongezi kwa Mbwana Samatta baada ya kutwaa tuzo ya mchezaji wa ndani wa Afrika katika shughuli iliyofanyika nchini Nigeria. Rais amesema tuzo hiyo ni chachu kwa maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini na kuwataka wanasoka wengine kutumia fursa hiyo kuongeza bidii katika michezo. Wakati huo huo, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete naye pia amempongeza mwanasoka huyo kijana ambaye anaitumikia klabu bingwa barani Afrika TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mahojiano mahususi na Azam Sports, rais mstaafu ameelezea jinsi alivyokuwa akimpa moyo Samatta. Mwanamichezo wetu Timzo Kalugira alifanya naye mahojiano maalum.
Mtazamaji wa Azam Sports siku ya leo, kwa wadau wa soka, kila mtu naamini anaye furaha kubwa ya kuweza kusikia Mbwana Samatta akipeperusha vyema bendera ya Tanzania baada ya kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza soka ndani ya Afrika. Na katika mmoja wa wadau hapa, nipo nyumbani kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Yeye ana nasaha gani kwa Mbwana Samatta na amelipokeaje hili? Kwani Mbwana Samatta tumesikia akitoa pongezi kubwa sana na akithubutu kusema kwamba pale alipofikia leo hii ni matunda ya rais ambaye yeye aliweza kumpa nasaha kubwa sana walivyokutana nchini Kongo. Na hapa niko na mheshimiwa mstaafu. Mheshimiwa, habari za jioni?
Nzuri tu, habari yako?
Salama kabisa, sijambo.
Jambo. Habari ya Azam TV.
Burudani kwa wote, maana bado tunakumbuka yale uliotuachia siku ulivyokuwa ukifungua kituo chetu.
Sawa sawa sawa.
Mheshimiwa, leo hii kila mtu ana mengi sana na ana furaha sana juu ya soka letu la Tanzania, kwa thubutu kusema kwamba tumepiga hatua.
Ndiyo.
Mbwana Samatta, mmoja kati ya vitu alivyovieleza, amesema amevutiwa sana na Watanzania na amefurahi kwa dua zao zote, lakini akasema pongezi kubwa ziende kwako wewe ambaye ulifika pale TP Mazembe katika klabu yao na ukaweza kuzungumza nao mawili matatu ya kuwahasa katika soka. Pengine wewe hilo unaweza kulizungumziaje, lakini pia na hatua leo hii ambayo ameweza kuipokea leo yanapeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Ni kweli nilikutana nao, sio kule TP Mazembe, nilikutana nao Kinshasa.
Naam.
Nilikwenda Kinshasa kwenye shughuli za kiserikali za kikazi. Alafu nilipokuwepo pale nikaambiwa kwamba ile timu ya TP Mazembe ilikuwa inacheza siku ile pale Kinshasa. Na wakasema kwamba na wale wachezaji wetu wapo, vijana wetu wale wawili. Basi nikasema basi twendeni hotelini kwao tukawasalimie. Dhamira yangu kwa kweli ilikuwa ni kuwaona na kuwapa moyo kwamba wanafanya vizuri, lakini wajione tu kwamba bado hawajafika mwisho. Bado hawajafika mwisho, wafanye bidii zaidi. Ningefurahi tu kumwona siku moja anachezea timu kubwa tu za Ulaya. Afike pale, maana atakwenda kucheza pale, ataonekana zaidi, atalitangaza jina lake. Si nataka atangaze jina lake. Anapotangaza jina la Mbwana Samatta, wanazungumza Mbwana Samatta wa Tanzania. Wana Tanzania aina kama vile wanavyosema Cristiano Ronaldo wa Ureno, Lionel Messi wa Argentina.
Naam. Sawa sawa.
Wale ni wachezaji wamekuwa wakubwa tu duniani huko, na mimi bado ninaamini kwamba kwa kipaji alichokuwa nacho, maana kuna kipaji alafu na mafunzo aliyopata chini ya mikono ya makocha wazuri, akaenda kaa kwenye mikono ya makocha wazuri zaidi, atafanya vizuri zaidi ya aliyofanya sasa.
Taarifa.